Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tuna topic inasema hivi kwamba atakayenipenda ndiye atakayeniona. Anayempenda Bwana Yesu Kristo amesema ndiye atakayemuona. Sasa tunataka tuangalie anayempenda Bwana Yesu Kristo anatakiwa afanye nini? Maana haya ni mambo ambayo lazima tuyajue ili aweze kutuongoza kwenye hatua ya kuishi maisha ya kumkaribia Kristo, kumtumikia Yesu, lakini pia kuacha njia ambazo hazimpendezi Mungu. Tabia ya Kristo, mwenendo wa Kristo, neno la Kristo hujenga imani iliyo thabiti. Tunaweza tujenge imani katika neno tu, lakini matendo yetu yasipothibitisha lile neno ili liweze kuleta matokeo kwenye maisha yetu, bado tunakuwa ni watu wasio na matunda. Na tunapokuwa hatuna matunda, ina maana tunapoteza muda katika Ukristo. Na kupoteza muda katika Ukristo ina maana ni kumruhusu shetani achezee maisha yetu, hata kama tunajifanya kuomba, kufunga, kukesha, kumtafuta Mungu. Kusoma Yohana 12:26, maandiko anasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwa. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Kwa hiyo kuheshimiwa na Baba ni jambo la msingi, hususan kwa yule mtu ambaye ameamua kumfata Kristo alipo. Kumfata Kristo alipo ni kuwa tayari kutoka kwenye comfort zone, kutoka kwenye mazingira ambayo unapambana kutetea nafsi yako. Uko tayari uache kumtafuta Mungu, uko tayari useme mimi sijaokoka, au uache kumtetea Yesu Kristo. Na wakati unaangalia watu wa dini nyingine, hata salamu zao kwako wanasalimia kwa dini zao. Lakini wewe muda mwingine hata kusema Bwana asifiwe unaona ni jambo la aibu. Sasa usiposimama katika upande wa Kristo, ukawa tayari kumtetea, ukawa tayari kuwa tayari kupoteza nafsi yako kwa ajili yake, ina maana bado hujampenda. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 34 mpaka ule wa 36, nataka nikusomee jambo ambalo utalishangaa, litakushangaza, lakini ndio uhalisia wa Bwana Yesu anahitaji tufanye pale tunapoamua kuanza kumtumikia yeye. Mathayo 10:34 mpaka 36, maandiko anasema, msidhani kuwa nimekuja kuleta amani duniani, la sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana alikuja kumfitini mtu na babaye, binti na mamaye, mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani kwake. 37 anakuambia, apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, na mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiokoa au ataiona. Kwa hiyo wengi tunakuwa tunatamani na tunasema oh, tunampenda Yesu, tuko upande wake, lakini changamoto zinapokuja, tunapojaribiwa imani yetu, wengi tunakata tamaa, wengi tunachoka, wengi tunaona kama hatufai, wengi tunaanza kudoubt ulokole na tunasema baada ya kuokoka mbona mambo yamekuwa hivi? Hakuna chochote ambacho kipo nje karibu na Kristo kisichokuwa na majaribu, kwa sababu Yesu ni kweli na ni nuru, na watu hawapendi ukweli, wanapenda uongo. Shetani ni mwongo, ameteka fahamu za watu wengi. Kwa hiyo unapokuwa uko katika upande wa kweli, ina maana wanaona watu unawashuhudia. Kwenye ulimwengu wa roho unaweza kushangaa, unaanza kuwashinda, unaanza kuwaua, unaanza kuwapiga. Kwa hiyo watakuchukia kwa sababu wanakuona wewe ni mchawi wa wachawi. Unapotembea na Kristo vizuri, akajifunua kwa viwango vikubwa na ukawa mwaminifu na mtiifu kwake, ina maana kuna mambo mengi sana utaona. Sasa leo nataka nikufundishe ili uweze kumpenda Mungu, lazima kwanza uzishike amri zake. Na amri zake anasema si nzito, amri zake kuu ni tatu. Cha kwanza ni kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, akili zako zote, fahamu zako zote na nguvu zako zote. Lakini pia cha pili ni kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Jirani yako anaweza kuwa mchawi, jirani yako anaweza kuwa mwizi, jirani yako anaweza kuwa adui. Kwa hiyo unampendaje? Kwa kumsamehe na kumwachilia na kutomhukumu na kumwombea baraka.
Kile unachokipanda ndicho unachovuna. Sasa wengi maadui tunawachukia, tunawanenea mabaya, tunawazia mabaya, kumbe yale mabaya yanaturudia sisi. Lakini tukiwawazia mema, baraka, neema, ina maana yale tuliyoyapanda ndio tutakayoyavuna. Huwezi ukapanda njegere ukavuna bilinganya. Ukipanda upendo, baraka, utavuna hayo hayo. Lakini ukipanda chuki, machungu, lawama, maumivu, ina maana mwisho wa mwisho utakuja kuvuna hayo na yatatesa maisha yako. Kitu cha pili, cha tatu ambacho kinaonyesha kwamba ni kutii amri ni pale mnapopendana, kwamba tengeneza mazingira ya upendano wa ndugu, usiwachukie watu, tengeneza upendano, kama ni ndani ya ndoa, kama ni ndani ya mahusiano, au ni chochote kile, au ni kwenye kazi ya Mungu, au ni Wakristo, tuwe na umoja, tupendane sisi kwa sisi. Hayo yataweza kuleta umoja katika Kristo. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba mtajulikana nyie ni wanafunzi wangu mkipendana, kwa sababu chuki hutangulia maanguko. Utofauti, marumbano huondoa baraka ya Mungu. Unapoanza kugombana na kulumbana na mtu, unapoanza kutofautiana na mtu, unapoanza kupigana na mtu, jua uwepo wa Mungu unaondoka na shetani anachukua nafasi kwenye hayo maisha. Ndio maana mtu mwenye akili anaepuka ugomvi, anaepuka uovu, na unapotokea yeye anakimbia. Ni bora ukimbie ugomvi kuliko kugombana, kwa sababu unakuja kutengeneza laana na mikosi. Cha pili, lazima uwapende ndugu zako kama nilivyokuambia. Cha tatu, lazima utembee katika utakatifu, uiache dhambi. Soma Yohana wa kwanza 5:18, anakuambia atendaye dhambi ni wa Ibilisi, lakini asiyetenda dhambi, ina maana huyo mwovu hamgusi. Lakini soma Warumi sura ya 8 mstari ule wa kwanza wa 14, anakuambia atendaye dhambi ni wa shetani. Kwa hiyo unapokuwa unatenda dhambi, unaishi maisha yasiyompendeza Mungu, unatenda dhambi, lakini uonekaneje unampenda Mungu? Pale unapokuwa tayari kutembea katika utakatifu. Kitu cha nne ni toba ya kweli na kuachilia. Jifunze kutubu na kuachilia kama inavyosema Luka sura ya 6 kuanzia mstari wa 20 mpaka 38. Lakini tano, nikae kwenye neno. Kaa kwenye neno, tembea katika neno, ishi katika neno, litafakari, liishi. Joshua 1:5 mpaka 9 anamshauri ili afanikiwe katika njia zake zote, lazima alitafakari neno usiku na mchana. Na maandiko anasema asomaye neno na kulitafakari atapata mema. Na neno ni Kristo mwenyewe, maana hapo mwanzo ilikuwepo neno na neno ni Roho. Soma Yohana 6:63, soma Yohana 1:1 mpaka 5. Lakini pia neno ni hai, ni nyundo. Soma kitabu cha Waebrania 4 ule mstari wa 12 na 13 na Yeremia 23:29. Lakini tano, nikae kwenye neno la kweli tumesema. Sita ni kukesha, kuomba na kufunga. Ukisoma Luka 18:1 anakuambia ombeni bila kuchoka. Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi wake. Lakini pia tunaona kwenye kitabu cha Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 17 tunaona Elia anaomba kwa bidii, mvua ambayo ilikuwa haijanyesha kwa miaka 3.5 inanyesha. Kwa hiyo anatusihi tuombe kwa bidii. Ndio maana maandiko anasema maombi ya mwenye haki yafaa sana, hususani akiomba kwa bidii. Maombi ya nini? Maombi ya mwenye haki, ya mwenye haki yafaa sana. Maombi lazima yawe ya mwenye haki. Mwenye haki ni mtu gani? Anayeishi kwa imani. Anayeishi kwa imani mtu aina gani? Anayeweza kukaa katika neno, akasimama katika neno na kudumu katika neno, huku akimpendeza Mungu na kutafuta kuwa mtu anayempenda Mungu. Lakini kitu kingine ambacho lazima ukielewe au ukijue na kiweze kusaidia unapoomba, pia inakusaidia kushinda. Na maombi yako kwanza yajikite kwenye neno la Mungu, maana Mungu anaangalia neno lake alitende. Soma Yeremia 1:12 na Zaburi 107:20. Lakini pia kwa nini uombe? Unapoomba bila kukoma inakusaidia, maana shetani na yeye hakomi kupanda magugu kwenye ngano. Soma Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 16 mpaka 18. Lakini kitu cha saba ni kuliamini jina la Yesu Kristo. Maandiko anasema namna utakavyoweza kuzitenda kazi ya Mungu ni kumwamini yeye aliyetuma na yeye. Yohana anakuambia pale alipomaliza kufanya muujiza wa ile samaki na mikate, na maana Watu wakamfata kwa ajili ya kuangalia chakula alichowapa. Sasa Yesu akawa anawaambia, nyie msikitendee chakula kinachoharibika, bali fanya mapenzi ya Mungu. Sasa wakamuuliza, kazi za Mungu tuzifanye vipi? Akasema, muamini yeye aliyetuma na yeye, niamini mimi niliyetuma na yeye, muamini yeye aliyetuma na yeye. Ina maana kumwamini Kristo aliyetumwa na Mungu hapa duniani kutukomboa ni njia, kweli na uzima. Ndio maana ukisoma Yohana 14:6 anakuambia yeye ni njia, kweli na uzima. Yeye ndio mzabibu wa kweli. Hakuna mtu atakayemuona Mungu bila, na hakuna aliyewahi kumuona Mungu ila mwana pekee Yesu Kristo aliyefunuliwa kwa jinsi ya mwili. Na maana neno lilivaa mwili likaja likakaa kwetu likaonesha utukufu, neema na kweli. Lakini kitu cha nane, samehe na kuomba msamaha. Mathayo 6 mstari wa 14 mpaka 15. Akamwambia tukisamehe na sisi tunasamehewa, tusiposamehe hatusamehewe. Soma Luka 6:20 mpaka 38. Soma pia kile kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 44 mpaka 49. Lakini mwisho kabisa, jitenge na tamaa ya macho, mwili na kiburi cha uzima. Tunamwona Yesu aliweza kushinda na kumpendeza Mungu kwa sababu aliongozwa na Roho akashinda hizi tamaa. Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza 2:15 mpaka 17 anakuambia tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokani na Mungu bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini yule anayefanya mapenzi ya Mungu ndiye atakayedumu milele. Lakini pia tunamuona Yesu ameshinda tamaa ya mwili, macho, kiburi cha uzima. Tamaa ya macho akashinda ule umaarufu na tamaa ya mwili akashinda tamaa ya chakula. Shetani anamwambia geuza hili jiwe kuwa mkate kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11, Luka 4:1 mpaka 13. Tunamwona Yesu mwenyewe anashinda tamaa ya mwili kwa kuacha kugeuza jiwe kuwa mkate na kumwambia mtu hatoishi kwa mkate tu bali kwa kila neno. Akashinda tamaa ya macho. Shetani alipompeleka kwenye kinara akamuonesha utajiri wote, akamwambia ukinisujudia nitakupa utajiri. Lakini Yesu akamwambia imeandikwa, msujudie Mungu peke yake. Kwa hiyo akamshinda shetani, lakini pia akashinda kiburi cha uzima alipomwambia nenda ujirushe, maana imeandikwa wewe ni mwana wa Mungu. Ina maana atakuagizia malaika wake wa mikononi mwake watakuchukua, akimwambia neno. Kwa hiyo shetani anajua neno, akamwambia neno kutoka kitabu cha Zaburi 91 mstari wa 10 mpaka 11. Lakini Yesu akashinda akamwambia ondoka kwangu shetani, maana imeandikwa usimjaribu Mungu wako. Kuna watu wengi tumemjaribu Mungu kwa kufanya vitu ambavyo tungeweza kuviepuka, lakini tukachukua kiburi cha kusema oh, mimi ni mlokole, mimi nina Yesu, lakini ukashindwa kuchukua hatua. Yesu mwenyewe kipindi kile amezaliwa, ina maana Yusufu asingekubali maonyo ya Mungu akampeleka Misri, ina maana Yesu angeweza kuuawa. Sasa lazima tufikie hatua, hata kama ni Wakristo, tuenende katika maelekezo ya Roho Mtakatifu, tuwe tayari kwenda na hekima na busara kama ya nyoka hapa duniani na wapole kama ua, ili tuweze kushinda. Kumbuka hila za shetani ni kubwa, na vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Na wengi kwenye ulimwengu wa roho hatuna maarifa. Ndio maana Mungu amenipa neema nifundishe mambo mengi sana ya ulimwengu wa roho, ili uweze kujua namna ya kushinda na kutembea na Mungu na kuishi maisha ya kumgeukia Mungu. Sasa kama haujampokea Kristo, nataka urudie sala hii. Hujaokoka, wewe ni Muislamu, ni Mbudha, ni Mhindu, unataka kumuona Kristo kwenye maisha yako, unataka kuexperience utu upya kwenye maisha yako, na unahitaji ubadilishe mfumo wa ndoto zako, maisha yako, hatima yako, na uweze kuona utukufu na utembee katika nguvu ya Mungu, basi nakupa uhakika Yesu ndo jibu la maisha ya mwanadamu yeyote. Tunaweza kumpokea tukamwamini, maana maandiko yanasema kila goti litapigwa na kila ulimi lazima, dunia nzima utakuja kukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Soma Wafilipi sura ya 2 mstari wa 10. Lakini pia amwaminie Yesu ndiye atakuwa na uzima. Asiyemwamini huyo ameshakwisha hukumiwa, maana yeye ndo njia, kweli na uzima. Yohana sura ile ya 14 mstari wa 6. Kwa hiyo hujampokea Kristo na una kiu ya kumpokea, au wokovu wako umepata changamoto, unaona ni kama umerudi nyuma, hali ya maisha huielewi, basi unaweza kuomba tena na mimi na ukaokoka na Mungu akafanya jambo jipya kwenye maisha yako. Sema, Bwana Yesu Kristo uliye hai na mwaminifu, kwa nguvu yako ya Roho Mtakatifu na kwa upendo wa Baba, ninakupokea leo Bwana wangu, uwe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Uwe ni mfalme wangu na Mungu wangu. Leo uniondoe kwenye kitabu cha hukumu, naomba uniandike leo kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninakupenda sana Bwana Yesu Kristo, ninakuamini wewe pekee kama Mungu wa kweli. Leo naomba kila ajenda za adui, shetani, mamlaka za kuzimu ziniachie na zishindwe, bali ufalme wako ujengeke upya kwenye maisha yangu na niishi maisha ya kukutumainia wewe na kuwa mtoto wako na mwana wa Mungu. Ninakupenda sana Bwana wangu Yesu Kristo, ninakupenda sana Roho Mtakatifu, nakupenda sana Baba yangu kwa kunipokea na kunifanya mwana wa Mungu. Asante, asante, asante. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi na Mungu akubariki. Karibu kwenye ulimwengu wa maisha ya wokovu na ulimwengu wa ufalme wa Yesu Kristo. Sasa umekuwa mwana wa Mungu, utaanza kuona mambo makubwa yakibadilika kwenye maisha yako, na hiyo ni hatua ya mwanzo kabisa. Baada ya muda utajifunza zaidi, utakuja kubatizwa na kuenenda katika misingi ambayo ni ya Mungu, na utajazwa Roho Mtakatifu na utukufu wa Mungu utaonekana. Kwa hiyo unataka kupata maelekezo labda ya ubatizo, wokovu na mafundisho mengi ambayo yatakuongoza ili uweze kutengeneza vizuri na Kristo, basi usiache kunitafuta, ni bure. Mungu atakuonesha mambo makubwa na neema ya Mungu itatembea na wewe. Nawapenda. God bless you in Jesus name. Shalom.